Ukitaka kuangalia mtu aliyesimama akanyooka, huoni kitu, na sauti tunayosikia ni ya executive. Basi ni hali mbaya ambayo hasa hii mimi sidhani kama ni katiba. Hii sio katiba, kwa sababu mbona tulikuwa na katiba hii ya mwaka 77, lakini there was a time bunge lilikuwa lina nguvu. Mimi nilikuwa bungeni miaka ya 90 kwa katiba hii hii, lakini kuna mambo ambayo tuliyafanya bungeni kwa utashi fulani wa wabunge na utashi fulani wa executive kukubali sura hiyo ya bunge. Na unaweza kuwa na katiba nzuri sana ikaandikwa vizuri sana, lakini ikakabidhiwa kwa watu ambao hawana ubavu wa kuisimamia. Nayo hiyo ni tatizo. Katiba nzuri, lakini hakuna watu wa kuisimamia hiyo katiba. Akaja mtu jamani, na nawaambia watu, ndio nawaambia miaka 5 iliyopita mpaka Machi mwaka huu ilikuwa mibaya sana kwa masuala ya utawala bora na demokrasia kwa ujumla, na ni kwa sababu alikuwepo mkuu wa executive ambaye alikuwa hana haya ya kusaga saga kila kilichokuwa mbele yake na kuweka mambo yake anayotaka yeye. Sasa ameondoka, lakini msiamini hata siku moja kwamba hamtapata mtu mwingine kama yule au mbaya zaidi, kwa sababu wale wanaokuja watakuwa wameona kwamba hawa watu kumbe ni wahovyo sana, unaweza kuwaburuza unavyotaka. Unachotaka labda ni kuongeza kidogo hapa, labda wapige pige maneno mazuri mazuri matamu matamu kidogo, lakini nenda zaidi kuliko aliyofanya yule aliyetangulia. Kwani angekwenda zaidi ya pale wangemfanya nini? Si walishanywea. Tunaanza kusikia lugha za apende asipende, tutamlazimisha tu. Nasema apende asipende. Utasikia tena wakisema apende asipende. Karibuni tumtasikia. Atakuja mtu mwingine ambaye ataambiwa apende asipende. Lakini lazima kujenga hulka. Lazima kujenga hulka ya watu, wananchi wa kawaida ambao wanasema hii haimo katika utaratibu wetu na hatuikubali. Alikuwa anasema Dr. Nkya hapa, tumefika mahala ya watu wanajifanya waoga. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ogopa mtu anayekulisha. Lakini kama unafanya kazi unalipwa mshahara, unajilisha mwenyewe. Lakini hii unyenyekevu ambao ni wa kujifanya mnyonge, wa kujitukana we mwenyewe, watu wanakuona mtu wa maana, wewe unasema mimi nimetoka, umeniokota jalalani. Ni mambo ya kujidhalilisha na kuwadhalilisha wenzako wanaofanana na wewe. Ndiyo maana akasema mdogo wake Advocate Alute alipoambiwa kwamba atakupa kazi, akamwambia wape hawa majalalani, sio mimi. Lazima tuwe na, jamani, tujenge vile vile katika mambo yote tunayojenga na ujuzi na uelewa na ueledi wa masuala na kujua technically kujua kazi yako unaweza unayoifanya na ukaijua vizuri, lakini tujenge dignity na self worth. Self worth, heshima ya kujiheshimu wewe mwenyewe kwamba mimi naijua thamani yangu na sitajidhalilisha mbele ya mtu yeyote, isipokuwa labda niwe nimepatwa na matatizo makubwa sana.
Nitamtendea haki kila mtu, naweza kumtendea haki, nitamheshimu, lakini nataka na wao waniheshimu kwa thamani yangu nilionayo, kwanza kama binadamu, lakini vile vile kama mtu ambaye nafanya kazi ambayo naifanya na labda naijua kuifanya hiyo kazi, hiyo kazi naijulia.
Kaka yetu Jenerali, nianze tu kwa kuchomekea, kuna mahali ulitukumbusha umungu mtu wa viongozi wa siku za nyuma, hasa maRC, wakuu wa wilaya. Baadaye wakaja ako ka umungu mtu kakawa kama kameondoka, lakini miaka 5 hapa kakawa kama kamerudi. Na ulipotukumbusha Salva Rweyemamu alipoambiwa asiende kule Kagera kwa sababu mkuu wa mkoa hataki, ukanikumbusha hata hapa wilaya ya Hai. Sio Salva, ni Rweyemamu yule mwingine. Hata wilaya ya Hai aliyekuwa mkuu wa wilaya ambaye sasa hivi amehukumiwa kifungo alimwambia Godbless Lema asikanyage katika wilaya ya Hai. Lema pale Hai ndio nyumbani kwake, mama mzazi na baba wako pale. Sasa nadhani huu Mungu mtu pengine kwa hali tunayokwenda nayo hatutegemei kuona tena. Sasa katika kitabu chako nategemea leo Mungu akijalia nitakipata. Sijajua kinauzwa shilingi ngapi, unijue kama mfukoni zipo. Mambo mengi umeyagusia makala zako ambao sisi ndio wewe ulikuwa ulitupa nyayo za kuingia hata kwenye media. Nakumbuka mara nyingi waandishi wa vitabu kuna mambo ya msingi wamekuwa wakiacha yanayogusa maisha yao. Juzi nilikutana na mwandishi mmoja ameandika kitabu chake maisha yake alivyokuwa amewahi kuishi, mpaka nimegundua kumbe aliwahi kuishi mpaka hata kijijini kwetu. Nilikutana na mama mmoja tulikuwa naye kwenye kongamano moja pale Burundi juzi tu, wiki iliyopita, nimerudi Jumapili. Kwenye kitabu chake ametaja mpaka mtu aliyewahi kuwa boyfriend wake na ni mke wa mtu sasa hivi. Amemtaja kabisa, anasema bahati mbaya historia tunavyoziandika kuna mambo ya msingi tunayaacha. Sasa anasema watu wanamshangaa yeye kamtaja mpaka aliyekuwa boyfriend wake by then. Sasa kaka yangu, nilitaka kujua kama wewe umegusia wakati fulani uliambiwa sio raia wa Tanzania. Sijui kama hayo mambo uliyataja na ni kwa sababu zipi zilifikia hatua hiyo kwamba mtu aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya akawa mbunge akawa mtumishi wa umma leo hii anakuja kuwa sio raia wa Tanzania. Tumeyaona hata miaka 5 hapa iliyopita, mtu amezaliwa toka kwa mdogo mpaka kufikia hatua ya kuwa askofu, lakini anaambiwa sio raia. Sidhani kama haya mambo sijui bado tunaendelea nayo. Lakini swala la katiba, wakati miaka kama 4 iliyopita tukiwa pale Dodoma, tulikuwa kwenye maongezi ya kawaida tena tukiwa na kina Kubenea pale, tunapiga story na mtoto wa rais mmoja mstaafu, yuko pale bungeni. Anasema kuna wakati nilimuuliza baba yangu, baba, mbona watu wanakusema sana, mbona kama unatukanwa sana na wewe unanyamaza? Anasema baba yangu alichonijibu alisema, mwanangu, katiba ya Tanzania imempa rais mamlaka makubwa mno. Ukiamua kuitumia utaumiza watu wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni busara zaidi kuongoze kuliko katiba yenyewe. Sasa kwa hali hii mnaopata fursa hii ya kuizungumzia katiba ili iweze kutoa mamlaka kwa wananchi kuisimamia, ninawapa pongezi kwa ujumla, ninawapa pongezi kwa kweli. Hata kama hayatafanyika sasa, vizazi vijavyo vitakuwa na la kusema. Lakini mwisho, kwa upande wa kaka Jenerali, Wahaya wana msemo mmoja unasema hivi, engamba kumalayo esimu abake. Yaani mtu anayesema ukweli mtupu wakati wote atasifiwa na watu wachache sana, na pia anaweza akawa na marafiki sana wachache sana. Je, katika kusimamia ukweli wako huu umeona kusimamia ukweli na kuuishi Kumekutengenezea maadui kwa kiwango fulani? Nikiwa namaliza katika hilo, kuna ambalo nilitaka uliligusia la viongozi kujiuzuru, wakili wetu hapa aliligusia kuhusu wewe ulivyojiuzuru. Sasa utamaduni katika miaka ya karibuni, mbona viongozi utamaduni wa kujiuzuru kama vile haupo, hata kama imebainika kabisa 100% pasipo chembe ya shaka kwamba ameharibu. Utamaduni huu umekwenda wapi? Waliofanya kina Mzee Mwinyi na baadaye akaja akawa rais, ama pengine anaona kwamba akijiuzulu ndio maisha yake yameisha. Huu utamaduni unakwenda wapi? Kwa dada Nkya, ulizungumzia ajenda ya kitaifa kwa upande wa media, kwamba hata vilipoanzishwa vyombo vingi vya habari, pamoja na mambo mengine, hatukupewa ajenda ambayo wote tuisimamie ya kitaifa. Ukanikumbusha, nilikuwa nafanya kipindi juzi juzi tuna mwanamuziki wa zamani, bado ni mwanamuziki, Hamza Kalala. Alisema hivi, leo miaka yetu sisi tulikuwa tunatunga nyimbo za kupigania nchi ambazo hazijakombolewa, mnatunga nyimbo za kuhusu kuhamasisha maendeleo. Lakini leo hii hawa wanaoitwa wanamuziki, bahati mbaya wamewapa jina moja sio zuri, wanawaita wasanii siku hizi. Anasema ukitaka aimbe kuhusu ukimwi, aimbe kuhusu malaria, mazingira, corona, lazima taasisi inayosimamia hivyo vitu imlipe. Sasa ile ajenda ya kitaifa kwa upande wa media haipo. Kwa hiyo hapo dada yangu umesema ukweli. Lakini kuna lingine ambalo umelizungumzia katika uwajibikaji. Naona tunaanza kuadapti ujinga fulani hivi. Leo hii mwanasiasa kila anapoingia jukwaani, mkuu wa wilaya, sijui nani, na hili ninalisema bila unafiki wa aina yoyote, utasikia rais fulani ametoa shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kujenga daraja. Na haya yameanza hii miaka 5 iliyopita. Sio serikali tena imetoa zile pesa, ni rais. Naomba tumshukuru sana rais, ametupa bilioni nini, kwa hiyo anatupenda, ametupa bilioni 10 nini na nini. Lakini hatutambui wananchi kwamba hizi ni kodi zetu, na kama ni mkopo sisi ndio tutakao ulipa. Kwa hiyo tumekuwa tuna adapt vitu fulani, na vyombo vya habari tunapeleka hivyo hivyo. Rais fulani ametoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kujenga daraja sijui la mkoa wa Simiyu. Ah bwana, rais ametoa wapi? Sio pesa zake. La mwisho kabisa, nashukuru dada Dr. Nkya, ni kweli umesema waandishi wengi wa habari tunaandika habari za wananchi, habari za viongozi na hatuandiki habari za wananchi. Na hii inatokana na waandishi wa habari kushindwa kujisimamia wenyewe na kujiamini. Nashukuru sana.
Asante sana kaka Angelo. Unajua Wakongwe.